Madhabahu hii. Sio kwa bure Mungu amekuvusha sehemu nyingine zote ili uje uwe mtoto wa madhabahu hii. Na nikikwambia ya kwamba kama hujatii madhabahu ambayo inakuongoza ni vigumu kufikia baraka, kwa sababu Mungu anaona utiifu wako kwenye madhabahu yako ili akupatie baraka ambazo unaziomba. Na nikasema ya kwamba ni vigumu madhabahu unayo usiyoiheshimu ikubariki, haiwezi. Hata hapa kwenye madhabahu waseme pokea manyumba, pokea magari, kama hujatii madhabahu inayokiri juu yako huwezi kuyafikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo tatizo ambalo linawatesa watoto wa Mungu leo. Watu wanakimbia kwenye baraka, lakini ni wagumu kutii maagizo ya Mungu ambayo watumishi wanawaagiza watu, ambao malaika wa kanisa anawaambia watu, na ni tatizo kubwa kwa ajili ya Wakristo wa siku za leo. Unamkuta mtu wakati hana chochote ni mwaminifu, wakati hana hela ni mwaminifu na ataonyesha ya kwamba ni mtiifu, lakini akipata hela humuoni kanisani. Nikasema ya kwamba watu wengi wanakimbilia kwenye madhabahu haya, wanasema baba, tuombee, nina changamoto fulani, nina kitu hakiendeki, hiki hakikai sawa. Wanamwombea, wanapomwombea anaenda, Mungu anamfanikisha, lakini anapofanikiwa ni wa kwanza kuisahau madhabahu iliyombariki. Bwana Yesu asifiwe. Na utiifu inatoka moyoni, haitoki kwa hisia, inatoka kwenye moyo. Nikasema ya kwamba wakati mtu hajui kutulia, hata huduma karama naye mwisho itafilisika na haitaleta matunda, kwa sababu Mungu hawezi kukutumia kama ndani ya moyo wako huna moyo wa kutii. Nikasema kuna tatizo ya watu ambao ni wahudumu leo makanisani. Mtu amejua tu shairi mbili, amejua shairi tatu, na anainuka anakwambia nataka nianzishe kanisa, nataka nianze kanisa la kwangu. Kwa sababu tu ameshindwa kunyenyekea chini ya uongozi, anaangalia ya kwamba kumuongoza yeye hayawezi, anataka kila siku yeye ndo aitwe kiongozi. Na hii kwenye huduma za watu zimefanya watu wasiendelee kwa sababu watu hawataki kutii. Nikasema ya kwamba huwezi kuongoza kama hukuitika kuwa mwanafunzi. Watu wanakuja kanisani wanapenda wote wao waongozi. Sikia nikwambie, kwenye kanisa tunakuja tunakuwa wote watoto. Nilikwambia unaweza kuwa nyumbani kwako wanakuita baba, wanakuita sijui nani, wanakuita anko, sijui vyeo vyenu kule ambapo wanakuita msimamizi, mwenyekiti. Lakini unapofika mbele ya Mungu kwenye madhabahu yake, we ni mtoto.
Amina.
Lakini unakuta watu wanataka waje kanisani ila wabaki na vyeo vyao vya nyumbani, hawataki kufika mbele ya Mungu na wafanye vyeo vyao vishuke mbele ya Mungu. Anataka kwa sababu nyumbani wanamuita baba, wanamuita sijui baba nani, anataka akiwa kanisani hiyo cheo ya kibaba kwake ibaki hapo hapo. Acha nikwambie, unajidanganya. Katika madhabahu Mungu anafanya agano na mtu huyu.
Ndio.
Na nikasema ya kwamba wakati Mungu anafanya agano na mtu, hukuwepo, hukuelewa maneno gani Mungu alizungumza naye kwa kufungua madhabahu. Hakuna madhabahu ambayo imesimama pasipo agano.
Amen.
Kila madhabahu utakapoiona imesimama, ujue Mungu ameweka agano kwenye hiyo madhabahu. Na hata nikwambia kwamba maombi haijibiwi kwa sababu ulilalamika, lakini maombi inajibiwa kwa sababu ulitii maagizo ya madhabahu. Wewe ukitaka maisha yako yaende haraka, wewe tii madhabahu. Wewe usifanye mengine, usifanye michakato mingi, wewe tii madhabahu. Nilikwambia kwamba kuna wakati Mungu anatupa masharti magumu ambayo hata sisi wenyewe tunaona magumu. Unakuta Mungu anaona una biashara yako moja mbili tatu, lakini anakwambia siku tatu kanisani, unaanza kufanya mahesabu. Kwenye hizi siku tatu nilikuwa na mipango yangu ya kufanya hiki hiki, lakini kwa sababu Mungu amekwambia tenda hii, Mungu huwa anatujaribu aone unyenyekevu ulio ndani ya mioyo yetu. Wakati anakuta ya kwamba ametuelekeza moja mbili tatu, ila katika mioyo yetu tunakuta Mungu anatupotezea muda.
Na unakuta Mkristo kama yule anakwambia ni kanisa inayofanya watu maskini. Watu wasiotii watakwambia kanisa limejaa mengi mengi, na kanisa ndio linafanya watu nini? Maskini. Ni watu wasiotaka kutii. Nikasema ya kwamba shida ambayo tuko nayo kwenye kanisa za leo ni kwamba Wakristo wametaka kuunda Chama cha Mapinduzi kanisani. Watu wanakusanyana wawili watatu, wanaanza kudiscuss, unaonaje kanisa leo inatembeaje? Wanaanza kudiscuss, unaona, kwanza pale siamini kama hiyo ni ukweli, naijua Biblia. Unakuta mtu anajifanya anajua nini Biblia, na watu wanaanza kudiscuss madhabahu, wanaanza kudiscuss madhabahu, wanaanza kusema mabaya juu ya madhabahu. Nikwambie hivi, nilisema hivi, wakati unamdiscuss mtu wa Mungu, unamsema vibaya mtumishi ambaye amepakwa mafuta ya Mungu, ye hawezi kukugusa na mkono wake, ila mafuta iliyo juu yake ndio inakupiga wewe. Nikakwambia ya kwamba wakati mazoea yanazidi, ikamfanya Miriamu apate ukoma kwa sababu alichukulia Musa kama mdogo wake. Wanavuka bahari ya Shamu, wanapoenda anaanza kufanya mazoea na nani? Na Musa, kwa sababu Musa ni mdogo wake. Mungu akasema acha nikuonyeshe utofauti uliopo kati ya wewe na huyu ambaye nimemchagua. Ndio maana nakushauri ukiwa kwenye nyumba yenu, ila mdogo wako amechaguliwa na Mungu, yule katika ulimwengu ya roho ni mkubwa wenu nyote. Lakini leo kwa sababu mazoea yamezidi kwenye ulimwengu wa kanisa, ndio watu wanaanza kuchukua madhabahu na kuanza kuyachukulia kama wao. Nyumbani kwako unatoa oda, lakini ukifika chini ya madhabahu ya Mungu ni Roho Mtakatifu ndio anatoa oda, sio wewe. Ndio maana unakuta maisha ya Wakristo yamebaki yale yale, yanabaki yale yale, ugumu wa maisha. Unajua ni kwa nini? Katika siri ulianza kupambana na madhabahu. Sasa laana za madhabahu zikaanza kupigana na wewe, sababu sasa shetani ni mjanja, anakufanya uwe kipofu, usijue hata wapi laana yako ilitokea ili usipone. Ndio unamkuta mtu hata ukimwambia nenda ukatengeneze mbele ya madhabahu uliyoisema vibaya, hiyo roho ya kutokutia anakwambia, si nina Mungu, basi nilifanya nini? Si nina haki, si niliongea. Na watu wanakuwa wagumu, hata ukimwambia nenda karibu na baba yako ukatengeneze mambo yako ukainyoshe. Nikwambie hivi, kuja mbele ya mtu kumwambia nikusamee sio udhaifu. Sio udhaifu, lakini unatengeneza kilicho ndani yako kisifanye nini? Kisiharibike. Kila huduma, kila karama ambayo haiwezi kutii madhabahu ambayo imeizalisha, hiyo huduma inaishia njiani. Ndio unamkuta mtu amejua kuhubiri, anaweza kuhubiri, unamsikia ameanza kwenda kuhubiri hata sehemu nyingine, lakini ukiuliza baba yake wa kiroho, unajua kama fulani ameenda kuhubiri? Sijui. Kwa sababu amekuta amefanya nini? Amekuwa hawezi tena kutii uongozi, kwa sababu amekuta kilicho ndani yake hakitaki ruksa ya madhabahu ili kitende kazi. Ndio unamkuta Junior ametoka, ndio yule umemsikia kwenye kanisa fulani. Sasa alienda kuhubiri kwenye kanisa lile chini ya ruhusa ya nani? Hawajali tena kuomba ruhusa kwenye madhabahu. Kwa nini? Watu hawataki kutii maagizo ya nani? Ya Mungu. Ndio unamkuta mtu alianza moto moto, mtumishi wa Bwana, lakini jinsi anaenda anafilisi, unajiuliza mbona alikuwa na moto? Sasa tunabaki na historia, huyu alikuwa akichukua mic, alikuwa akiongea, inabaki historia, lakini hiyo moto ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake ameiondoa. Ndio maana hata nikwambie hivi, mtu anaweza kuhubiri na unamkuta anajua kuhubiri kwa sababu chupa inayoweka mafuta ya taa, hata mafuta isiwepo, kunabaki nini? Harufu. Nikufafanulie hapa. Wakati mtu alikuwa na huduma, hata Mungu amnyang'anye huduma, anabaki na harufu ya huduma, lakini huduma halisi haipo. Ndio maana unaweza kukuta mtu anahubiri, lakini ndani yake hamna chochote cha kimungu, kwa sababu amebaki tu na harufu ya huduma, lakini huduma haipo, kwa sababu huyo mtu hajui kuitii madhabahu yake. Nikwambie, kila huduma ambayo Mungu atakupa ili uitendee kazi Kanisani. Usipotaka kusikia mashauri ya madhabahu utaishia njiani.